Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza JavaScript na leo tutakwenda kuingia ndani kidogo kuhusiana na variable katika language hii ya JavaScript, kuona namna gani ya kuweza kuandika majina sahihi ya variable zetu, yapi ambayo yanaruhusiwa, yapi ambayo hayaruhusiwi, lakini vile vile jinsi gani ya kuweza kutengeneza hizo variable, kuinitialize data katika variable ambayo tunatengeneza, scope za variable zetu tutaenda kuona leo katika video hii. So moja kwa moja tuanze na kwa kuangalia nini maana ya variable ili tujikumbushe na kupeana more concept tuweze kufahamu hii variable ni kitu gani. Variable chukulia ni kama boxi ama kibebeo ambacho unakitumia kuweza kuhifadhi taarifa, data fulani ambazo unataka kuzitumia kwenye programu yako. Hiyo ndio tunaita variable. Kila variable huwa ina jina, identifier. Mfano halisia ambao unaweza ukaurelate na hii variable, tuchukulie upo na ndoo. Ile ndoo ndio itakuwa ndio variable yako. Kivipi? Ndoo ile una uwezo wa kuhifadhi data mule ndani. Data zenyewe inawezekana ikawa ni maji, unaweza kuhifadhi katika ndoo. Inawezekana ikawa ni mafuta, unaweza kuhifadhi katika ndoo. Inawezekana ikawa ni mchanga, vile vile unaweza kuhifadhi katika hiyo ndoo. Kwa hiyo ndoo ndio ambao itaenda kushikilia hiyo value ambayo unaingiza katika hiyo ndoo yako. So mfano unahitaji ile ndoo kuweza kuiaccess, itakubidi uivute ndipo ambapo upate kile cha ndani. Hata katika programming ama katika JavaScript huku tunakuwa na variable yetu ambayo inaenda kutengeneza some room, some space katika memory na location inatengeneza kuweza kutambua variable hii inapatikana hapa na imehifadhi kitu fulani. Then katika hiyo variable yetu tunaingiza kama ni data zetu, kama ni string ama kama ni number yoyote ile itakwenda kuhifadhiwa katika hiyo variable. Na kuweza kuipata hiyo variable itatubidi tuweze kuipa jina hiyo variable, ili basi tukiita jina fulani maanake tunaita tuweze kuaccess kile kilichomo ndani ya hiyo variable. Simple, unaweza kufahamu variable kama ni hivyo. Sasa kuna njia za kuweza kuandika jina la variable katika programming, tunafahamu sote. Nitakupatia kanuni kuu ambazo unatakiwa uweze kuzifata katika kuname variable zako. Huwezi tu kutumia jina lolote. Kuna vitu ambavyo haviruhusiwi kuweza kutumika, vinasababisha error ukiweza kutumia. So kwanza kabisa, kanuni ya kwanza, lazima jina lianze na herufi kuanzia A hadi Z. Yoyote ile kati ya hizi unaweza kuanza nayo. Lazima jina lianze na herufi, kama ni herufi kubwa ama herufi ndogo, whatever. Lakini vile vile kama haujaanza na herufi, una uwezo wa kuanza na underscore instead ya kuanza na herufi, au ukaanza na alama ya dollar sign badala ya kuweza kuanza na herufi. Lakini vile vile baada ya hapo unaweza sasa zikafata nambari, zikafata herufi nyingine baada ya kuweza kuanza na hivi vitu ambavyo nimekutajia, underscore, dollar sign ama alphabet kutoka A up to Z. So unaweza kuandika nambari, lakini hautoruhusiwa kuweza kuanza na nambari mwanzoni katika kuandika jina la variable yako, itasababisha errors. Lakini vile vile hauruhusiwi identifier yako ama jina la variable yako ikaanza na character hizi nyingine tofauti na nilizokutajia ambao ni underscore na dollar sign, itasababisha error nayo. Lakini pia kanuni nyingine unatakiwa uzingatie, JavaScript tuliongelea kule mwanzoni video zilizopita, case sensitive, yani variable name ni tofauti na variable name ambayo inaanziwa na herufi kubwa N na huku imeanziwa na herufi ndogo n name, ama kuna variable ambayo name herufi zote kubwa. Haya ni maneno matatu tofauti, zingatia hilo pia. So mfano, wacha tuweze kuoneshana hapa, tusiongee sana wakati tunaweza kufahamishana kwa vitendo. Tumesema katika video iliyopita ku declare variable kuna njia tatu tuliweza kuzitumia. So wacha nitumie hii ya kwanza ambayo ni let. Tunatumia keyword hii, tunaandika jina la variable yetu, let's say number, sorry, number ni sawasawa na 5, okay, semicolon. Wacha tutengeneze variable nyingine let temp. Nataka nikuonyeshe tu mfano wa variable ambazo unaweza kuzitumia na zikafanya kazi vizuri bila kuleta error yoyote. Let's say 100 semicolon let, tunaanza na dollar sign, tunaruhusiwa kuanza na dollar sign katika majina ya variable zetu, credit sawasawa na 1500. Pia unaweza kuanza na underscore katika majina ya variable zako sawasawa na Ali. Okay? So ukiangalia majina haya yote tuliyotumia katika variable zetu yote yanaruhusiwa, unaweza kuyatumia.
Tumeanza na herufi kubwa, tumeanza na herufi ndogo inaruhusiwa, tumeanza na dollar sign inaruhusiwa, tumeanza na underscore inaruhusiwa. Lakini sasa ikitokea umeanza na nambari, let's say hapa katika name tuanze na 5 name, hapa tayari inasababisha error. Ukiangalia katika console yetu ishatuletea error, invalid or unexpected token. Tayari nambari haitakiwi kuanza katika kuandika jina la variable yako. So very simple kama hivyo, ni just kufuata tu hizi kanuni ambazo zipo ambazo unaweza kuzitumia. Au let's say ukaanza pengine hapa kwenye namba ukaanza na let's say hii slash, tayari hapo hairuhusiwi kutumia slash katika kuname variable yako, kuipa jina variable yako. So unatakiwa ufuate hizi kanuni ambazo nimekuelewesha leo hapa katika video hii, za kusaidia sana kuepuka hizo error mbalimbali. Hizi zote tayari unaona hakuna error yote ambayo inatokea, zinakubali vizuri tu kwa sababu tumefuata hizo kanuni. Tumeanza na herufi kubwa, tumeanza herufi ndogo, tumeanza dollar sign, tumeanza na underscore, kisha basi huku mbele ndipo ambapo zinaweza kufuata hizo mambo mengine kama ni nambari, lakini pia hata huku mbele kuna some character hazihitajiki kuweza kutumika, yani kuna symbol hazihitajiki kuweza kutumika. Kwa mfano hapa katika hii name ukiweka hapa hii slash, tayari kuna error. Slash haitumiki katika kuname variable. Kwa unatakiwa uname variable vizuri ili kuepukana na hizi errors. So tuliweza kuona katika video iliyopita jinsi ya kudeclare variable, tukasema kuna njia ya kwanza ambayo kutumia keyword ya var, let's say x ni sawasawa na 40, lakini pia tukasema njia nyingine na kutumia hii let y sawasawa na 13. Tuliona katika video iliyopita na natumai sote tuliweza kuangalia video ile na kunielewa vizuri. Const constant ambayo tuna declare variable yetu haitoweza kubadilika, let's say pi sawasawa na 3.14. Sasa ukiangalia hapa var tumesema katika video iliyopita ilikuwa inatumika huko nyuma, kipindi cha nyuma huko, na kuna udhaifu ambao tuliweza kuoneshana kupitia hii keyword ya var kutengeneza variable, na tukashauriwa kuwa kwa sasa prefer sana kuweza kutumia let na const katika kutengeneza variable zako. Lakini let ni ya kisasa ambayo ni block scope, lakini hii huku var ni function scope. Tukiweka block scope zetu zile curly braces haizingatii, haidhibitiwi na zile curly braces, lakini let inadhibitiwa na zile curly braces. Lakini pia let unaruhusiwa kuweza kuibadilisha. Const hairuhusiwi kuweza kubadilisha, ni constant, lakini pia ina sifa kama ya let ambayo ni block scope. So tuliweza kujifunza, kama umeangalia video iliyopita, sitoweza kurudia leo. Tuangalie sasa namna gani ya kudeclare na kufanya initialization. Tuliweza kufanya, lakini pengine hukujua tunafanya kitu gani. So acha niweze kuelewesha. Unapoambiwa kudeclare variable, manake ni just kuandika tu variable yako, let's say let x semicolon, bila ya kuandika value katika hiyo variable yako. Just umedeclare tu, umetengeneza tu, umeenda kuiambia tu memory katika kompyuta kuwa kuna variable ya x, iandae space yake huko, itakuja value baadaye. Ni kama kusema hivyo. Kwa hiyo let x, then kuinitialize sasa ama kuassign value, kuipa value hiyo variable yako ambayo umeitengeneza ya x, unaandika x ni sawasawa na 42, let's say semicolon. Kwa hapa tayari umetengeneza, umedeclare variable ya x na umechukua hiyo kwa kuicall x sawasawa na 42, maana yake umeinitialize, umefanya initialization. Kwa hii ni declaration, hii ni initialization, umeipa value. Lakini vile vile tukaona tuna uwezo wa kuandika kama hivi let y, na ndivyo ambavyo tulikuwa tunaandika huko katika video zilizopita na hata hapa tulipoanza 42. Tumeandika katika mstari mmoja vitu vyote tumeunganisha declaration na initialization. Tumedeclare variable yetu na hapo hapo tuka assign, tukaipa value. Kwa hiyo nadhani utakuwa umeweza kuelewa kuhusiana na declaration na initialization. Ukideclare bila ya kuweza kuinitialize kama tulivyofanya hapa juu, basi variable yako itakuwa undefined. Kwa mfano, wacha nikuonyeshe. Tumedeclare tu x hapa, hatuja initialize bado. Nikitumia hapa console.log tukaone, tukidisplay output hii x itatoa nini? Utaona hapa imetoa undefined katika console yetu kwenye browser. So const ndio lazima ambayo unatakiwa uinitialize kabisa, yani const huwezi kudeclare alafu ukaja kuinitialize baadaye. Const una declare na unafanya initialization hapo hapo katika hii const. So kwa mfano ukiandika hapa, let's say ukiandika hapa const, ukaandika let's say country, umeona Hii hapa tukidisplay, kabla ya kudisplay country, ukiangalia katika hii console yetu kuna missing initializer in constant declaration. Kwa hiyo constant hatuwezi kudeclare kwanza alafu ndo tukaja kufanya initialization. Hapa hapa tunapo declare ndipo ambapo tu initialize ile value yetu. Let's say country Zanzibar. Okay. Alafu tukija kupitisha hapa, muona hakuna error yoyote. Tukipitisha country itatolewa ile value iliyohifadhiwa ambayo ni Zanzibar kama hivi. Kwa hiyo constant ni muhimu kuweza kuzingatia, lazima ipewe value hapo hapo wakati inakuwa declared katika hizi program zetu. So baada ya hapo, kitu kingine ambacho ni cha umuhimu ni kuhusiana na destructuring assignment, njia ya kuweza kuchukua value kutoka kwenye objects au array na kuzihifadhi kwenye variable moja moja. Namaanisha nini? Let's say hapa tupo na const person ambayo hii tutakuja kufika katika kujifunza ni sawasawa na Zainab, lakini vile vile comma age ni sawasawa na 30. Then sasa kama unahitaji kuweza kuchukua value kutoka kwenye object au array na kuweza kuzihifadhi kwenye variable moja kwa moja, unaweza kufanya hivyo. Let's say hapa const, tutakuja kujifunza zaidi kitu hichi video zinazofuata huko mbeleni. Kwa hiyo just angalia tu ili uweze kupata some concept katika video hii. Kwa sawasawa, tukaweka hapa person na tukiweza kuconsole hapa tukaona console.log, tuweke name, utaona katika console huko output ambayo imetoka ni Zainab. Sasa kilichokwenda kufanyika hapa, unaona hapa const name sawa sawa na person. Sasa hii person ndio hiyo ambayo array yetu imekusanya Zainab na age ambayo ni 30. Sasa tumetumia hii person kuweza kuassign hii variable yetu ya name kuchukua value hii ya Zainab, na ndio maana tukaweka hapa katika log ikatoka Zainab katika console yetu. Kitu hiki itakuja kufahamishana zaidi mbeleni huko tutakapofika katika kipengele hiki. Leo nilihitaji tu kuweza kuonyesha hiki the way ambavyo kinafanya kazi. So kingine ambacho muhimu kuweza kukifahamu leo katika video hii ni scope ya variable. Scope kwanza ni kitu gani? Scope ni lile eneo ambapo variable yako inapatikana au huishia katika eneo hilo. Kuna variable ambazo hutoweza kutumia katika programu yako nzima. Kuna sehemu tu ndipo ambapo utakuwa una uwezo wa kuaccess variable hiyo, wa kuitumia data ambayo imehifadhiwa katika variable hiyo. Ndio tunazungumzia hii scope. Sasa aina za scope ziko tatu kubwa. Kuna global scope, kuna function scope, kuna block scope. Niliweza kuongelea hivi vitu video za nyuma, lakini pengine hukuweza kunifahamu vizuri. Sasa leo utanielewa vizuri hizi scope zinakuwa vipi. Tulipokuwa tunaongelea var, scope yake imebase katika function scope ama global scope, lakini hizi huku nyingine zimebase katika block scope. Hii const na let ndio hichi ambacho nakwenda kukufahamisha hapa sasa. Tunapoongelea global scope tunaongelea variable ipo kila mahali, sehemu zote una uwezo wa kuitumia, kuivuta na kutumia data iliyohifadhiwa katika hiyo variable. Lakini function scope ipo ndani ya function tu, lakini block scope ipo ndani ya curly braces, ndio block scope. Kama vile kwenye if zinatumia curly braces zile, for zinatumia curly braces, while zinatumia curly braces. Kwa hiyo ile tunaita block scope. Kwa mfano sasa, wacha tutengeneze hapa if true, alafu tuweke block scope yetu hapa ndani humu, let variable yetu tuite message sawa sawa na hello. Tutakuja kufika katika if condition, if statement I mean. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi wowote kwa kile ambacho nakitumia hapa, just nataka nikufahamishe tu kuhusiana na hizi scope. Na tuki console hapa .log, tukicall, tukichukua variable yetu ya message, utaona tumepata error, message is not defined. Kwa sababu gani? Hapa tumetumia hii let, na let tunafahamu inafanya kazi katika hii block scope, na tukiongelea block scope tunaongelea hizi curly braces ya kufungua na kufunga. Kilichomo humu ndani kimo ndani ya hii block scope. Sasa kilichomo ndani humu kwa kutumia hii keyword ya let, ukideclare variable yako haitoweza kutumika nje ya hii block. Hii curly braces ya kufungua na kufunga haitoweza kutumika nje ya hii ukitumia hii let.
So hapo ukiangalia tumetumia console.log kuweza kudisplay basi hello, lakini haikuweza kutoka na imetuletea error kwa sababu ya hiyo. Lakini tungetumia hapa var, kitu hichi nilishawahi kuonesha katika video iliyopita. Tungetumia hapa var tayari tungekuwa tuna uwezo wa kuiaccess, kwa sababu var hii imebase katika global scope ama function scope vile vile. Kwa ukiangalia katika console imetoka hii hello. Kwa hiyo var inafanya kazi vizuri tu na hiyo ndio scope yake. Lakini ile let scope yake ni ndani ya zile curly braces zetu katika zile block zetu. Vile vile hata kwa upande wa const hivyo hivyo. Kwa hiyo natumai umeweza kupata concept kuhusiana na hizo variable scope. Kwa hiyo inategemea pale ambapo unatumia var na let, kuwa makini sana katika matumizi ya hivi vitu katika kutengeneza hizo variables zako, ili basi kuhakikisha pia variables zako zinakuwa access kote kule ambapo unahitaji kuweza kuzipata, ama zinapatikana pale tu ambapo unahitaji ziweze kutumika na zisitumike sehemu nyingine, ili kuweza kuepusha error na mambo mbalimbali ambayo yanaweza kujitokeza. Pia kuna kitu kingine kidogo ambacho kinaitwa variable hoisting. Variable hoisting, JavaScript huhost declaration ya variable juu ya scope yake kabla ya kuweza kodi yako kuweza kurun. Na maanisha kitu gani? Kwa mfano nimekwambia kuwa ile keyword ya var tukiitumia kutengeneza variable, una uwezo hata wa kutumia variable fulani kabla ya kuweza kuideclare. Ndio kitu ambacho kinaenda kutokea. Wacha nikuonyeshe. Tupo na console.log, alafu humu ndani tumeweka a, ambayo a ikimaanisha ni nini? Variable fulani. Alafu hapa chini ndipo ambapo tukaja ku declare variable yetu hiyo ya a. Var a ni sawasawa na 5. Angalia kilichokwenda kutokea. Hakuna error ambayo tumeipata. Kikubwa imetoka undefined. Hii huwa ina confuse sana watu, na hata katika hii engine ya browser kurun hizi JavaScript zetu inakuwa more confused. Ndio maana tunapendelea kuweza kutumia let na const. Hebu angalia, eti tumeweza kutumia variable name ama variable yetu ya a wakati hatujai declare huku juu mwanzoni. Hii imekaa haiko sawa. Kwa hiyo lazima basi tuanze kudeclare variable yetu ndipo tuje kuitumia. Nadhani utakuwa umenielewa. Na hata hapa tulivyoideclare chini tumeweka ni sawasawa na 5, lakini ukiangalia huku juu haijatoka 5 kwa sababu tayari haitambui huku juu, lakini tayari ilipokuja kuona huku chini ipo, ile error yetu imeondoka. Kwa hiyo hii var ina changamoto kidogo, tunatakiwa tuwe waangalifu sana. Kwa hiyo hii ndio issue nzima ya variable hoisting inavyokuwa. Kwa ni muhimu basi kuweza kutumia let na const kuweza kuondoa confusing kama hizi ambazo zinaweza zikajitokeza katika hizo kodi zako. Vile vile kuna issue ya temporal dead zone kwa let na const. Kama ukiweza kujaribu kuweza kutumia variable kabla ya kuweza kuitangaza kama ilivyo katika hii var kuweza kuideclare, let's say umeitumia hapa, tumeweka let instead ya var, tutapata error kwa sababu hii let ni tofauti na var. Var ina changamoto kidogo kama tulivyoona, cannot access a before initialization. Huwezi ku access variable a kama bado hujafanya initialization, manake kilichopo chini ya mstari huu haitambui yeye. Mstari huu ulitakiwa uje hapa mwanzoni kabla ya kuweza kudisplay katika console. Hapa isingekuwa kuna shida yoyote kwa kutumia hii let. Hata const inafanya kazi hivyo hivyo kama hii let. Tofauti upo katika ile var, na ndio maana tukasema kuwa ina udhaifu kidogo ile. Tuangalie kuhusiana na constant. Tumefahamishana ukitaka kudeclare constant unatumia hii const, alafu inafuata jina la variable yako ambayo itakuwa ni constant, na constant huwezi kuibadilisha. Sitoweza kurudia, ni jambo ambalo nimeliongelea mara kwa mara. Lakini vile vile kuna issue ya object na array ndani ya const, pia zinaweza kueditiwa, lakini si kuweza kuoverwrite. Tutakuja kujifunza zaidi tutakapofika katika array hii issue ambayo nakuongelea hapa. So sina la ziada leo, tusifanye video hii ikawa refu sana hadi ikaweza kuwachosha. Natumai utakuwa umejifunza japo vitu vichache, umeweza kupata baadhi ya concept muhimu. Tuendelee kujifunza, usikose video inayofuata, tutakuja kujifunza kitu kingine. Na like video hii, share na wengine wapate kujifunza pia. Naomba maoni yako kama kuna chochote kile ambacho nikiongeze katika hizi video ambazo nazitoa, ama nikipunguze, pengine nachukua muda mrefu sana, ama kuna some concept sieleweki vizuri, basi unaweza kucomment ili basi tukaweza kuboresha haya mafunzo na kila mmoja wetu akaweza kujifunza. Asante sana, tunakwenda hatua kwa hatua kidogo kidogo, ili basi tutakapochanganya Tuweze kuwa vizuri, kwa sababu hivi vitu vidogo ndivyo ambavyo vinajenga sasa hizo script ambazo unaziona na hayo mambo ambayo JavaScript inafanya katika website mbalimbali. Asante sana, tukutane video inayofuata.